Tabora.
Ndio.
Tabora sehemu gani?
Tabora niko Kizigo.
Kizigo,
Kizigo, yani kama naelekea Lwanzali.
Rwanzari,
Yani njia ya kuelekea Sikonge.
kwenda Sikonge. Mi swali langu kwako litakuwa moja tu.
Ndio.
Tizama hichi kipimo chako kwa muda wa dakika 3.
Ndio.
Zikifika 3 niambie nikuulize swali.
Sawa.
Mungu akujalia unarudi lini Tabora?
Yani mimi endapo hata kama nikipata tu kwamba nimeshapatikana kwamba nimekaa vizuri, hata kesho naweza nikaondoka. Ndio.
Hata kesho.
Yani mimi wewe tu utakaposema kwa sasa hizi unaweza umekaa vizuri, naweza kuondoka muda wote.
Nauli kutoka hapo ulipokuwa mpaka Dar es Salaam imekugharimu shilingi ngapi?
53,000.
53,000 pamoja na kula
Ndio. Kama 70,000 hivi.
kama 70,000. Okay, na maana leo ukilala hoteli na kesho ukipata safari itakuwa umetumia kama minimum 200,000 hivi.
Kama 200,000 ndio.
Kama 200,000.
Ndio.
Ami ulichonisaidia,
Ndio dokta.
maana nilikuwa najiuliza nalala Tabora tena pale, maana nikienda Kigoma Tabora napita mapema sana.
Ndio. Hata ile siku nilikuwa nakusubiri, kuna kipindi fulani ulipitaga.
Ambaye nimeshapita, nakuja kukumbuka nimeshavuka Tabora.
Ukaniambia umepita, nikasema sio niende Kigoma. Ile napanga ile ndio nikaagiza ile ukanitumiaga yale maji yale, nikasahau ndimu kwenye gari.
Kwa hiyo hicho ndo nachokushukuru cha kunifanya niweze nisisimame Tabora.
Ni kweli.
Dakika 3 nakuuliza swali langu moja tu.
Ndio.
Kipimo hichi cha mwisho na kipimo cha kwanza ulivyopima, kipimo cha pili na cha tatu, tofauti yake ni nini?
Ndio. Yaani tofauti yake nimeiona kubwa.
Ni nini?
Hii kina mstari mmoja ndio tofauti yake.
Kitu gani unadhani wewe umekosea katika kupima au ulipatia kwa mtazamo wako? Ulipatia sawa au si sawa?
Kwenye kupima nilikuwa nakosea mwanzo, kwa sababu nilikosea hata kwa wakati nataka kurekodi video nitume kipimo, nilikuwa nakosea sana. Kama hata uliangalia nilikuwa natuma mara unakuta haionyeshi vizuri. Changamoto zilikuwa zipo kwenye upande wa kupima.
Okay, sasa kaa nitakuelimisha
Ndio.
kwa nini umefika. Tulichokifanya hapa unajua ni nini?
Ndio.
Tukifanya hapa kuondoa acid kwenye damu.
Sawa.
Kwa lugha nyepesi ambayo inakueleweka ni gesi. Maki gesi nafikiri kila mtu anaelewa.
Naelewa na ndio imenitesa sana, nilikuwa inanitesa sana. Hiyo swala sio sishangai.
Sasa unaweza ukasema sijafanikiwa au sijapona, kumbe hiyo ni changamoto.
Ndio. Ni kweli.
Sasa tukionana inanisaidia mimi kugundua damu yako ina tatizo gani, na tukiflashi biashara inakuwa imeisha.
Ndio. Ni kweli. Kweli kwa upande wa gesi, yaani ulivyoniambia tu gesi inanisumbua na yaani na muda, yaani tuseme tu ni muda sana. Yaani hata mimi mwenyewe mpaka nilikuwa nakosa amani.
Kwa gesi ni kweli kabisa unachosema, ni kweli kabisa.
Sasa
Ndio.
kwanza si nitokupima tena, kwa sababu nimeshamaliza tatizo.
Ndio.
Nitakuelekeza ili usiwe na gesi, ili uishi maisha yako kwa amani na utulivu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kurudi Tabora, wewe rudi zako tu.
Nashukuru sana.